السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الحاضرات، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kabla sijaingia katika maudhu au topic ambayo nimekusudia kuzungumza na mama zangu, dada zangu hapa, na vile vile naona wasichana wangu wako hapa, ningependa kidogo nitilie nguvu maneno ya Sheikh aliyoyazungumza. Mwanamke katika jahilia alikuwa ni kiumbe wa ajabu sana, kiumbe ambaye alikuwa anadhalilika katika maisha ya wakati ule, kabla mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapewa jukumu la kuwa mtume. Na mwanamke alikuwa akichukuliwa ni kama chombo tu cha kuchezea. Alikuwa na haki katika mirathi. Ndoa zilikuwa ni ndoa za ubatili. Ilifikia mahali kwa aibu zinaonekana kupitia kwa wanawake, wakaanza tabia ya kuwaua. Ndipo pale Qur'ani ilipoanza mapema, ilianza na aya kama hizi mzito, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Hii ikionyesha kuwa mwanamke alikuwa hana thamani katika mujtama ule wa kijahilia, lakini kupitia Uislamu mwanamke akapewa heshima kubwa. Na hapa tunawaomba kila wakati museme maneno haya, alhamdulillahi ala ni'mati lislam. Hususan mwanamke akitamka maneno kama haya anakumbuka jahilia kabla mtume amepitia hali gani. Ndoa za kibatil, waume au kina baba wanawatumia wasichana kufanya vitendo vichafu ili wapate mali. Mwanamke alikuwa na mambo ya kiajabu, wanaume wanaweza kujipanga idadi 10 na kufanya harusi na mwanamke kama ule. Mwanamke baadaye akipata ujauzito ndo ajue ni mume gani katika wale 10 nitamchagua ninayemtaka. Alikuwa hana mirathi, mpaka wakisema Waarabu wakati ule, hafai mwenye kuturithi isipokuwa yule mwenye kushika silaha, yani upanga kwenda katika vita. Kwa kuwa wewe ni mtu wa nyumbani, mirathi yote ya baba, hata we na mali sampuli gani, mwanamke hapewi chochote. Kwa Uislamu ukaja kukamkirimu mwanamke na ikamwekea sura hasa katika Qur'an, sura ambayo sisi tunalilia wivu. Hakuna sura katika Qur'an inaitwa Suratul Rijali, sura ya wanaume, hakuna kabisa. Sura hasa ya wanawake imeitwa jina Suratu An-Nisa, ambayo imetaja ndani haki za mwanamke, na moja ni hizi ambazo mnauliza sasa hivi, hali ambayo mnapitia majumbani, maneno makali, matusi pangine kwa wanaume, ni kwa hawako tayari kufuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mwanamke ni chanzo kikubwa cha kufaulu mwanamume, na wanaume waliofaulu wamepitia kwa wanawake. Na unapomwona mwanamume ameweza kuperform vizuri katika maisha yake, katika biashara zake, basi Waarabu wanasema nyuma yake kuna mwanamke shupavu, mwerevu. Lau hakuna mwanamke kama huo, basi mwanamume angeharibika, mali angepotea. Lakini utapata kuna mwanamke wa kisawasawa ndiye anamsaidia mume wake, kwa sababu nyumba inaangaliwa na mama. Ndipo pale Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotaja majukumu Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Akagawa majukumu ya mume, majukumu ya ujumla, kumwangalia mama, watoto, makaaji yake, nyumba yake ya kukaa na kila mahitaji yake. Kisha mama na yeye akapewa majukumu yake. Mtume akasema walmar'atu ra'iya, na mwanamke ni mchunga, fi mali zawjiha, kuyachunga mali ya mume wake. Kwa nini mahali pa mali amemwachia mama? Kwa sababu mama ndio anajua uzito wa hali ya maisha, mama ndio anaijua nyumba. Mwanamume akiachiwa wiki moja mke akisafiri, basi akija ule mke atapiga deki kisawasawa na kutengeza, nyumba imeharibika. Kwa nyumba inaangaliwa na mama, ndio analinda mali, kujaribu kumsurufu mume asichezee, asiharibu, asiwe na ile tabdhir, israf, mali kama ile iende vizuri. Kisha Allah akasema wa waladihi, na mama ni mchunga wa watoto wa mume. Lau ataachiwa peke yake, watoto kama wale watapotea. Na hili lilithibitishwa na mama mtukufu Khawla bintu Tha'laba, ile sura iliyoteremka Suratul Mujadila, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Katika ile complaint ambayo alikuwa anasema, na Aisha amekaa katika hijabu anamsikiliza Khawla anaongea na mtume ambaye ni mume wake, na mwanamke na ghira, wivu, lakini akaona haya ni masala muhimu ya dini, na yeye akawa anapulika kwa makini. Khawla anamwambia Mtume, umri huu niliofika mimi nishazaa watoto na mume wangu ameniambia maneno haya mazito. Maneno gani? Yale yanayojulikana adhihar, alipomwambia anti alayya ka dhahri ummi, mgongo wako ni kama mgongo wa mamangu. Alipoingia katika nyumba yake akamhitaji mke, mke yuko katika ibada, mume akakasirika, kama mama yetu alivyouliza, waume wana tabia kukasirika mbele mbele. Kwa hiyo huyu akatamka maneno mazito, kuanzia leo mgongo wako ni kama mgongo wa mamangu. Sasa mgongo wa mamako utauona? Sheria wakati ule tayari haitakiwi iwe ni wenye ndoa wale, ni kutengana. Kwa hivyo akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujitaradhilia abaki katika ndoa na mumewe kulea watoto. Hapa utapata mama ana hamu ya kulea watoto wa mume vizuri. Katika mashtaka akasema, nikimwachia watoto hawa watapotea, na nikibaki na mimi na mume hayuko, watoto hawa watakuwa na njaa. Alipo kompleni muda si mrefu, wakati Mtume anamwambia si halali tena kwako, huyo hafai tena, Jibril anatoka mbinguni kwa haraka sana, kabla Khawla hajaondoka katika kikao na Mtume, sura tayari anapewa mzima hiyo, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Akafundishwa Mtume namna ya kujisafisha na hukumu hii ya dhihar, wakawa sasa ni kurudi katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo utapata mama ndiye mwenye jukumu zito la kuiangalia nyumba, ana jukumu zito la kuangalia watoto. Ndipo pale wema waliotangulia ahlul ilm wakawataja wanawake bora kama alivyowataja Sheikh, na miongoni wa wake bora wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mamake Anas bin Malik, sahaba mkubwa huyu, anatuletea hadithi kutoka kwa mtume kama tunavyosoma an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Gazeti la miaka simbali la Egypt kwa jina Al-Misrawi waliandika topic pale muhimu sana, ni jarida ambalo linazungumzia mambo ya dini. Wakaandika topic moja wakasema, al-ummahatu sana'na rijala, wanawake wa kisawasawa waliowatengeneza wanaume wakaiva. Na shekhe hapa namshukuru, amekumbuka fadhila ya mamake, ni miongoni wa wanawake hao. Al-ummahatu sana'na rijala, kina mama waliowatengeneza watoto wao ndio leo wanazungumza na wanaelimisha jamii, na hiyo ni sadaqatun jaria kubwa sana ambayo inamfikia Yeye na anayowafundisha na nyinyi leo mliojifunza kutoka kwake, mnapofanyia kazi inakuwa hiyo ni plus plus, inaendelea mpaka siku ya Kiyama, hisabu kama ile mama atakwenda kuikuta. Kwa hivyo mna kazi kubwa na mna thawabu nyingi ikiwa mutazidhibiti kisawasawa. Tengenezeni watoto wenu kisawasawa. Mamake Anas bin Malik mumewe alikuwa ni kafiri, ambaye ni huyo Malik. Wakati mama mtoto wake ni mchanga anaanza kutembea polepole na kuongea, mamake Anas anaimba na yeye wimbo wa aqida, wimbo wa tauhidi, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, akimwambia mtoto wake sema la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Kila wakati anamwambia mtoto wake kuzoea, lakini sisi tunaanza kuzoea kufundisha pengine zile nyimbo za mila na desturi, au kufundisha hizi za sasa tunavyozisikia. Unaanza kumzoesha mtoto kama ule mapema. Mamake Anas alitangulia na tauhid, aqida, qul la ilaha illa Allah, sema neno hili mtoto wangu. Malik ambaye ni mumewe wakati huo akamwambia, unaniharibia kijana wangu, unamwambia aseme maneno hayo, hapana mola mwingine isipokuwa ni Allah, na wao wanaabudu masanamu. Akamwambia, mimi simuharibu bali ninamtengeza. Baba akakasirika, akatoka. Alipotoka ndio akajaliwa kukutana na adui, akafariki huko. Mama akasema, alhamdulillah, sasa ndio nimepata fursa kumlea ninavyotaka kidini. Baada ya muda ndio akabahatika kuolewa na sahaba mkubwa sana Talha, ndio akamuoa mamake Anas. Kwa hiyo utapata kweli wamepita kina mama waliowatengeneza watoto. Anas huyo ndiye muhadith, anatupokelea hadithi kutoka kwa Mtume, amekulia katika nyumba ya Mtume, malezi ameyapata pale. Ndio leo ukisoma vitabu vya hadithi, ukipita mahali kuwa Anas ndio ametuletea hadithi hiyo, mumjue ndio Anas huyo ambaye alianza foundation yake na aqida ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Malik mwenye kitabu kikubwa cha fiqihi Al-Muwatta anasema yeye aliinukia na kupenda kujifundisha mashairi, kuimba. Mamake anamwambia acha, jilazimishe na kusoma fiqhi kwa mashekhe. Imam Malik anasema hivi leo ndio mimi Imamu Malik kwa juhudi ya mama mzazi. Kwa hivyo muna majukumu, muna majukumu ya kulinda nyumba, muna jukumu ya kuwalea na kuhakikisha watoto kama wale wamefaulu katika maisha. Ndipo pale kila wakati huwa tunataka watoto wetu watuombee dua katika neno lake, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Na hilo ni muhimu kwa sababu imekuwa ni mila na desturi sasa watoto wetu hatuwafunzi dini inavyotakiwa. Wakati ule tumefikiwa na umauti, basi tunaajiri kina mama waje waoshe, waje wakafani, na pangine kuna mambo muhimu ya aibu haitakiwi watu wa nje waweze kujua isipokuwa ni watu wa nyumbani. Lakini kwa uchache wa elimu yetu inabidi sasa tuajiri wengine. Kwa hivyo ni muhimu kwa kila mama kuhakikisha ameweza kufaulu katika tarbia, na mama ndiye madrasa kama anavyosema Amiru Shuara, al-ummu madrasatun idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-a'raq. Mama ndiye madrasa, akisimama imara kulea madrasa yake vizuri katika ulezi wa watoto wake, basi ashatengeza mustakbali mzuri wa tabia ya watoto wake. Kwa mama ndio msingi wa kila kitu. Mama akiwa ataenda jongo, basi watoto wanaiga, kwa sababu masaa mengi watoto wako na mama, masaa kidogo sana wako na baba. Na hilo mnashuhudia, wakitoka asubuhi wakirudi ni jioni, muda wote unakuwa karibu. Na ushahidi wake ni neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule sahaba alipomuuliza, kati ya hawa viumbe waume wake ni upi mimi ni sahibiane zaidi, niwe naye karibu zaidi? Mtume akamwambiaje? Ummuka, ni mamako. Sahaba akauliza tena, thumma man, kisha ni nani mwingine? Akaambiwa ummuka, ni mamako. Thumma man, sahaba akauliza tena kwa mara ya tatu, kwa sababu anaona baba amesaulika. Akaambiwa ummuka.
Mamako. Kisha akauliza kwa upole sasa, thumma man, ni nani sasa mwingine? Ndio akaambiwa thumma abuk, kisha ndio babako. Mama akamtangulia baba kwa daraja tatu. Ahlul ilmi wameeleza sababu mbalimbali. Moja ni ile taabu ya kubeba ujauzito, kumlea mtoto, kumnyonyesha, kumlinda asiumie katika maisha yake, mpaka ndo hawa tunawaona alhamdulillah wamekuwa na ndo sisi tumekuwa kwa sababu ya juhudi ya wazazi wetu. Mungu awajaze kila la kheri. Mama ana kazi kubwa sana, ndo kaona hata sisi wakubwa wenye umri wa kuwa na sisi tushazaa, baina ya mama na baba msiri wetu mkubwa ni nani? Mama. Kwa nini? Kwa sababu suhba ilijengwa kitambo na Mtume akabainisha msiri zaidi baina baba na mama, basi msiri wa watoto wale ni mama. Kwa hiyo kazi ni kubwa, na shekhe hapa amezungumzia mitihani wanaopitia, na hii ni kaida ya mwanamke, mitihani yao, na Allah kupitia kwa hadithi za Mtume imebainisha udhaifu wa akili zao wakati ule anapowaambia maswahaba, kama alivyoisoma hadithi Sheikh wangu Musa hapa, ile hadithi istawsu bin nisa'i khaira, Mtume akasema sababu fa innahunna khuliqna min dhila, kwa sababu wanawake wameumbwa na ubavu ulio jongo, umfupa wa kifua wa juu uliokuwa jongo, haukunyoka vizuri. Wakaambiwa ukitumia nguvu kutaka kuunyosha, basi mwishowe utauvunja, na kuuvunja ndio hiyo talaka. Lakini ukijua kwenda nao na ule ujongo, yani tabia yao ina uzito katika hali hiyo. Ndio hii Shekhe ameeleza mmoja katika tabia ni yakfurnal ashira, na hii murekebishe kwa kukithirisha kutoa sadaka kama alivyosema Shekhe. Lau amfanyia ihsani mara 100, lakini siku moja kasahau. Shekhe wangu alikuwa akipiga mfano, ikiwa mwanamume alikuwa na tabia akiingia nyumbani anaingia na zawadi, pangine peremendi, halua, ni zawadi amezoea tu, lazima akiingia kwa nyumba aingie na kitu zawadi kumpatia mke wake. Basi siku atateleza asahau, mke ashazoea kwamba leo sijui itakuja ni chocolate mzuri, ni ice cream, pangine ana hamu. Akimwona siku hiyo ameingia mikono mitupu, tunasema haina kitu, anasema najua leo zimepelekwa kwa nyumba nyingine, mimi kutoka unioe sina raha hapa, na shida tu. Ona, kwa siku moja tu. Kwa sababu hiyo kuteleza kwao, ndio Mtume akawaona wengi katika moto wa Jahannam. Kukomboa makosa hayo, Mtume akawaambia toeni sadaka walau bishiqqi tamra, sadaka japo kuwa ndogo, toeni sadaka inkinga na adhabu ya Jahannam. Nimependa kutilia nguvu maneno ya ndugu yangu hapa na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie haya ambayo tunayazungumza, basi muatilie manani na kuwafanyia kazi. Unwani yangu ambayo nimechagua kwa dakika hizi ambazo nimebakia kuingia katika swala za dhuhur, nazungumzia bai'atun nisa ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, voti ya wanawake kumvoti Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Uislamu ulimkirimu, Uislamu umempatia heshima mwanamke. Sasa wanakuja kwa Mtume kutaka kujua misingi gani watamsapoti Mtume, au kuna sharti gani za Uislamu wawe watasimama imara baada ya kupata heshima ya hali ya juu kupitia dini kama hii tukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'an, Suratul Mumtahina, vifungu ama viegezo vya voti vya kina mama kumvoti Mtume. Sisi kiongozi wetu wa nchi, ikikaribia siku za kupigania uongozi, kila kiongozi anasimama na viegezo. Nyinyi mnasema kwa lugha nyingine, anauza sera zake, kwa mkinipatia sapoti yenu basi mimi nitatengeneza barabara, elimu itakuwa hivi, kile na kile na kile, si ndio? Pangine unavutiwa na mambo fulani.
Hospitali hakuna, tutafungua hospitali, hospitali kuu tutaweka maeneo haya, ilikuwa hakuna, ni watu mpaka wasafiri waende mbali. Kuna maneno ambayo wanajaribu kuwaeleza ili wapate support. Sasa tuangalie kiongozi mtukufu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anampatia viegezo vya hiyo vote. Kina mama wanapokuja wakuvoti kwa misingi gani ili wawe ni wafuasi wako, wamekupa support. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Suratul Mumtahina, neno lake tukufu, ya ayuhan nabii. Allah anamuita ewe mtukufu wa daraja, idha jaaka almu'minatu, kipindi watakuja waumini wa kike, yubayi'naka, wamekuja kwa lengo la kukuvote. Na vote wakati ule wanaume wanapeana mkono, nimekubali maagizo hayo ya Rasulullah. Wanawake walikuwa hawapeani mkono, na Mtume alikataa kabisa, maisha yake hakujaliwa kupeana mkono na wanawake. Na hapa tunapata ni mafunzo vile vile, musiwe wapesi kutoa mkono kwa wanaume ambao wanafaa kuwaoa, isipokuwa kwa wale ambao hawafai kukuoa, babako, ami yako, pengine ni watoto wako umewazaa, watoto wa dadako, watoto. Allah amewataja listi mzima katika hiyo Suratun Nisa, ni kina nani wameharamishwa kuwaoa. Hao unaweza kusalimiana naye, mume wako, baba, babu, imetajwa listi kubwa. Lakini yule ambaye anafaa kukuoa, kazani yako, mtoto wa ami yako anafaa kukuoa, usimpe mkono. Na hapa tunapata ni mafunzo katika dini. Kwa wanawake kama wale walikuwa wanaenda ni kutoa sauti, sio mkono. Ninakubali viegezo hivi ya Rasulullah, ndio aingie katika kumsapoti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharti ya kwanza ama kiegezo cha kwanza, Allah akamwambia Mtume, wakija kukuvote na kukukubali, basi kiegezo cha kwanza na shekhe amekieleza, ala alla yushrikna billahi shay'a, kwanza wasimshirikishe Allah na chochote, wasimwabudu mwingine, akabudu sanamu, kabudu jiwe, kabudu mti, kabudu ng'ombe, kama kina Baniani wanaabudu ng'ombe. Ukienda kule India utapata ibada mbalimbali, hata ule nyoka anapewa jina aitwa Sharif, anaabudiwa. Ibada kama hizo. Na shirki kwa maana nyingine alivyoeleza shekhe, uchawi, sihri. Unakwenda kwa mwenye kukupigia ramli, anakwambia niangalie nyota yako. Hizo nyota ukiziangalia juu usiku, na nyota yako kweli? Na utaijua kwa alama yako ni ipi? Nyinyi mtaka kuoana, nyota yako na nyota yewe hazilingani, itakuwa ni vita tu na ngumi nyumbani. Kwa hivyo ngoja tukutafutie nyota nyingine. Na mwingine anasema la, saa ya kuingia katika ndoa ni saa gani? Ngoja tupige, kuna saa zuhali hii ya mitihani na balaa, ndoa itavunjika leo leo. Unatafutiwa wakati mzuri, ukiambiwa ni saa 10 alfajiri ndo ndoa inafungwa, wakati wa shida tabu, watu watoke wakati wa baridi, wanaenda kwa msikiti kufunga ndoa. Hizo ni ndoa zafanyika kule kwetu Lamu. Mimi asili yangu natoka Lamu, mnakujua Lamu eh? Huko baharini baharini nikaha za alfajiri alfajiri, wanasema kama nikaha za wale wachawi wanaitwa wanga, wale ambao wanabadilika usiku na kuwa mnyama, asubuhi anabadilika na kuwa mwanadamu. Kwa hivyo hiyo ni moja katika shirk. Au unamtegemea walii fulani, baada ya kumtegemea Allah unasema ya Abdul Qadir Jailani madad madad. Abdul Qadir Jailani ni katika wema waliotangulia na amekataza shirk, lakini wewe baada ya kwenda kwa Allah direct, ud'uni astajib lakum. Maswahaba wamuuliza Mtume, yuko mbali Allah, tumwite kwa sauti ya juu ya Rab, au yuko karibu tumuite kwa sauti ya chini? Aya ikateremka ya Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, niko karibu sana. Na Allah akapigia mfano wa karibu katika aqrab, Wakati roho inatoka na nyinyi mko pale, familia mumemzunguka maiti, Allah anasema wa nahnu aqrab, sisi tuko karibu zaidi kuliko nyinyi. Wewe pengine umekaa kwa kiti kitanda kile, lakini sisi tuko hadhir, karibu zaidi kukushinda. Kwa Allah yuko karibu. Kwa nini wewe unakuwa sasa bakhili, hutaki kuelekea kwa Allah, unaelekea kwingine? Na Allah ananyosha mkono wake anakuambia usiku wa manane, man yad'uni fa astajiba lah, ni nani ananiomba mimi kipindi hiki? Watu wamelala wamejisahau, wewe umeinuka usiku na muomba Allah, basi nimjibu kwa haraka. Allah anasema waman yastaghfiruni, na ni nani ananiomba msamaha kipindi hiki, fa aghfir lah. Kwa Mwenyezi Mungu ndiye wa kuomba. Ud'uni, ametuamrisha hapa, ud'uni, niombeni mimi, astajib lakum. Kwa hivyo unaposema shekhe fulani ni mcha Mungu, sasa useme ya Rabbi, kwa baraka ya shekhe fulani, kwa kuwa yeye ni mtukufu, basi naomba unipe. Muombe Allah direct. Hakuna pazia baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ikiwa kuna makosa unafanya ndio iwe pazia. Na makosa imetajwa katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rubba ash'ath, yule msafiri ambaye kwamba ana sababu za kujibiwa dua. Msafiri ni mmoja, dua zake makbuli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa sababu ya makosa haya anainua mikono anasema, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, nataka kitu fulani, ya Rabbi nisaidie kitu fulani. Lakini Allah anasema ye mwenyewe ameweka pazia, dua haipiti. Mat'amuhu haramu, anakula vyakula vya haramu, wa mashrabuhu haram, anakunywa vinywaji vya haramu, wa ghudhiya bil haram, kuinukia kwake kwa maisha amekulia kwa haramu tupu. Kisha Mtume akasema fa anna yustajabu lidhalik, wapi huyu atajibiwa dua hiyo? Hiyo ndio pazia. Lakini ikiwa unakula chakula chako cha halali, mavazi ya halali, baba amekulisha kwa chakula cha halali. Ndo wale wanawake wema wakiwaambia waume zao wakiwa wanaenda kutafuta riziki, akiwaambia tokeni kwa ajili ya Allah, sisi tutaweza kuvumilia njaa na joto la njaa, lakini kesho hatuwezi kuvumilia na mvuke joto ya Jahannam, tuletee riziki ya halali. Wanawake wema waliopita. Lakini wazama zetu, na Allah wahifadhi, mal asaf, anamwambia mume, nenda ufanye bidii kivovote, mimi sitaki kujua umetoa wapi, umechukua wapi, mimi nataka unilete hapa riziki. Leo nataka kuku, nataka chipsi, nataka hiki na hiki, sitaki kujua. Na lau utaenda huko mahali mumewe anafanya kazi, uone hiyo tabu unaoipata, unasema do, singemwambia afanye hivi. Ndio mmoja katika wale wanawake anasema, bwana alikuwa na tabia akiingia anarushiwa maneno mazito, wewe umepotea kutoka asubuhi, jioni unarudi, lakini umekuja na kitu hakina maana. Yule mume anavumilia kwa sababu ashachoka kwa hiyo kazi. Mke kawa sasa anakereka kwa sababu hata mtu ikawa unamtolea sauti kama hakujibu, pia hata mwingine unajirudi, mbona huyu anijibu, mbona hajitetei? Mke akaanza kufanya wasiwasi, ah, huyu ni mume aina gani? Mimi leo lazima nimfuate nione huyu kazi yake anafanya. Akampata yeye ndio anazunguka katika ile kijiji kubeba takataka za mji na kusafisha, ndio aende katupe apate riziki, kisha ndio amletee haya, bibi ndio hii tupiki. Bibi akalia, akaona kazi anayoifanya mume wangu, nimeamini kweli ndio hanijibu, kwa sababu ashachoka taaban kwa kazi kama hii, kisha mimi namtolea sauti. Alifanya utafiti na akarekebisha. Kwa hivyo alijua riziki ya halali akaivumilia. Lakini kuna wale waambia kivovote, nyafura nyafura, bosi akizubaa beba kidogo cha ziada. Lazima tuwaige hawa wanawake wema waliopita. Kwa hivyo wewe shida yako elekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndio voti ya kwanza. Mtume anawaambia, ikiwa mwataka kunisapoti mimi, kunikubali mimi kama mjumbe wa Allah kwenu nyinyi, basi kiegezo cha kwanza mukubali ni hiki: musimshirikishe Allah na chochote. Hii ni vote number 1. Tusikilize kwa makini, nitauliza asila mwisho juu ya haya ninayozungumza, Mimi sitotoa nafasi niulize swali, nitauliza. Ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume, waambie wala yasriqna, wala wasiwe na tabia ya kuiba. Hii ni vote namba ngapi? Kwanza, wasimshirikishe Allah na chochote. Pili, wakubali hili kuwa kuiba imekatazwa katika sheria na wala hawana ruhusa wanawake kuiba. Na ilitokea mtihani wakati mmoja, mwanamke mtukufu dhatu nasabin wa sharaf akapekea mkono kitu cha watu akaiba. Mwanamke royal family, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoiba, maswahaba akasema, do, huyu bwana kwa uzuri wake na utukufu wake na familia yake, hapa lazima kidogo sheria tuikunje kidogo. Na sheria ya kuiba wakati ule ni kufanyaje? Kukatwa mkono. Atakatajwa huyu mwanamke bora, queen of the family, wakati huo akatwe mkono, iwe ni aibu. Wakasema basi ni nani ataongea na Mtume kujaribu hii sheria tuikunje? Ilitokea mitihani hiyo. Maswahaba wakaona yule ambaye ni rafiki karibu wa kuongea na Mtume na wanacheka sana ni huyu kijana mdogo barobaro akijulikana kwa jina Usama ibn Zaid. Huyu wakati mmoja alichaguliwa kama kamanda kuongoza kikosi cha maswahaba wakubwa. Akaambiwa, enda ongee na Mtume, huyu mwanamke ni mtukufu katika sisi, kumkata mkono ni aibu, ina maana wanyonge wakatwe, lakini hawa watukufu wasikatwe. Tazama uadilifu wa Uislamu na sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume kuambiwa maneno haya alijua huyu ni kijana barobaro mdogo, ametumwa, nyuma yake kuna wazee, kuna wazee wanasukuma. Mtume akaitisha jalsa kwa haraka, akiwaambia maswahaba na kuwakanya juu ya jambo hili. Moja katika maneno mazito aliwaambia, akawaambia, lau si mnasema huyu ni royal family mtukufu, basi nawatajia yule ambaye anaitwa Sayyidatu Nisai Ahli Aljanna, katika wanawake bora wa peponi, wale ambao watavaa crown wakiwaongoza nyinyi insha Allah ni wengi. Mmoja ametajwa hapa kina Maryam, watukufu waliopita. Asia ambaye ametajwa, huyu ambaye anaambia Mwenyezi Mungu Rabbi ibnili baitan fil janna, ametajwa. Lakini katika hao kuna mmoja ndo amevaa ile yenyewe crown ya queen katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwamjua ni nani? Nani atanisaidia kwa haraka? Mwamjua? Huyu ndio kiongozi wenu kesho. Mnamjua? Fatimatu binti Rasulillah. Huyu ndio sayyidatu nisai ahli aljanna, mke wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, babake mamake Al-Hasan wal Husain. Huyu Mtume akamtaja, ikiwa huyu mliomtaja alioiba ni mbora katika wanawake wa mji wetu, mimi nawatajia mbora zaidi, naye ni binti yangu Fatima. Mtume akasema, lau anna Fatimata binta Rasulillah, lau Fatima kijana wangu aibe, basi ningemkata mkono wake. Singejali kwamba huyu ni mtoto wangu, royal family, mtoto wa mjumbe mtukufu, ningemkata. Uadilifu ungeanza kwangu nyumba. Kwa hivyo wakafahamu, nahamu, tumekosea sana. Huyu mwanamke mtukufu akakatwa mkono wake kwa kupelekea mkono. Kwa Mwenyezi Mungu akataja baada ya shirki tu, akawaambia wakubali wanawake kuwa hakuna nafasi ya kuiba katika Uislamu, ni haramu. Na kuiba, ikhwatal iman, wanavyoni wamezungumza ndani sana. Kuna kuiba mali ya nje, mali ya mwenzako, mali ya jirani, na kuna kuiba nyumbani kwa mumeo. Kuna wanawake pia huiba nyumbani kwa mume zao. Mume anauliza, na msikiliza kwa makini haya masala, msichukulie ni ada na tabia na desturi. Wanawake sasa hivi wameweka vibengi vyao, unajua vibengi vile vikontena vidogo vya kuweka akiba shilingi 20, 50, 50, vimewekwa hivyo extra. Anapeana maagizo, mzee anauliza asubuhi, leo nipe budget, leo tunakula nini na nini na nini, gharama ni ngapi yatosha? Leo tunakula 1500. Ishapigwa hesabu vizuri. Mwanamke akaenda sokoni akipiga hesabu zake kwa ujuzi wake, vuta hapa vuta pale, nunua hii, chakula kimetimia, amesevisha 700. 700 zile ni za nani?
Nauliza nyinyi, za nani? Ni utamregesha mwenyewe kwamba imezidi hii au ni ile keep change? Na hiyo keep change umejipa wewe mwenyewe, sio yeye. Kwa hivyo hiyo pia ni kuiba. Imetajwa ni kuiba mali ya mume. Sheria ni ueleze, bwana, nimesema bajeti yangu ni hii, kwa bahati nimesave shilingi kadhaa, pesa yako hii amana, kwa sababu wewe mwaminifu. Ndo kumroga mume huo, sio kwenda kwa mchawi. Kumroga ni huko, oh, mke wangu kumbe uko hivi mwaminifu. Kwa furaha zake ndo atakwambia keep change. Unasema alhamdulillah, unaweka katika kibengi chako, si ndio? Hakukwambia basi iwe ni ile mlango bil maarufi, kwamba zile zimebaki kuna leo na kesho. Mume wako ataamka siku nyingine akwambia, mke wangu sina chochote. Mwambie usibabaike, nimesevisha zile zinazozidi ndo hizi tutumie. Na mimi na mfano wa hakika, kuna mume alikuwa anafanya kazi tukufu, kazi ya maana ya mshahara, akifanya port huko Mombasa, anapewa kutumia hajali na mume haulizi, lakini kinachozidi mke anaweka kando, ameweka kando, ameweka kando, mpaka amefikia mahali amenunua ploti, amejenga nyumba ya maana sana, mume hajui, kupitia pesa ya mume wake nuzi. Na Mungu kama alimpatia ilhamu kwamba hii ndio fikra mzuri kwa mwanamke, iko siku utapata stara ya hali ya juu, na ndio siri ya kumdhibiti mwanamume. Ndio tukasema ukiwaona wanaume waliofaulu, nyuma yao kuna wanawake wa kisawasawa. Ukimwona ameharibikiwa, ujue basi na huyo aliyoko nyumbani pia ni mwenda zimu. Yeye akipata na nyafura nyafura vibaya vibaya, haeki hakiba, hamna kitu. Mume akatokewa na mtihani, akakosa kazi. Alipokosa kazi amekuwa mnyonge, hasemi nyumbani, tabia imebadilika, mke amezoea matumizi. Mume wangu mbona mnyonge? Sasa mimi nimepitia mtihani huu na huu na huu na huu, basi nashindwa kukueleza, ambao sio na wasiwasi. Sisi hii nyumba sasa hatuwezi lipa kodi ya watu, mimi naona sasa twende tukahamie kwetu. Ah, mimi taka vipi kwenu, kwa mamako na kwa babako? Ambao twende tu. Kukahamishwa, mizigo ikatolewa, anapelekwa katika nyumba mpya. Alipofika pale, vipi, nyumba hii ni nyumba yenu? Akaambia ni nyumba yetu. Aya, funguo ndo hii, makaratasi ndo haya. Hayo makaratasi yameandikwa jina gani ya jamaa? Jina la mume wake, kwa sababu alijua ni haki ya mume anaweka hakiba. Ndio sasa mume ile furaha na kusikitika kwamba huyo amefika hapo, akasema kuanzia leo nabadilisha na mimi makaratasi haya, hii nyumba ni milki yako. Wakaishi katika nyumba. Hebu niambie, alienda kwa mchawi akamroga mume? Mume huyo hataki kujua, mke ndiye huyu, kwa sababu anajua huyu ndio wa kunistiri mimi katika maisha. Kwa hivyo hiyo mjue, wanawake wengi hawajui. Nilipokuwa na muhadhara huu katika markaz ya wanawake inaitwa Markazul Hanifia kule Mombasa, walishangaa, itakuwaje zinabakia bakia hizo, ni kawaida. Ni zako, si zako. Chukua ruhusa mapema ukitaka kujiondosha katika hii sifa ya kunyafura mali. Na wewe umeambiwa wewe ni mchunga katika hadithi ya Mtume, mali ya mume wako na watoto, mali uyachunge, kumbe unayapoteza. Imetoka kanga fulani ushanunua, imetoka kitu fulani unanunua. Ha? Chukua ruhusa rasmi kuanzia leo. Mume wangu, nimepitwa na mengi, Mwenyezi Mungu anisamehe, lakini wakati mwingine ninapotumia kuna bakia 200, 300, naomba hizi uniruhusu ni katika keep change. Ukipewa ruhusa alhamdulillah, ukupewa ruhusa wallahi ni amana, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hadithi ni maalum, hutaondoka mbele ya Allah mpaka uulizwe masala manne. Moja ni hiyo mali yako, umeachumia vipi, umeyatoa wapi mpaka ukawa na mali. Kumesema nimenyafura katika pesa za mume wangu zikizidi, Allah atakukubali? Na wewe unasema voti kiegezo namba 2, Allah ashakwambia wala yasriqna, wala wasifanyaje? Wasiibe. Kiegezo cha tatu cha voti, Allah akamwambia Mtume waambie wala yaznina, wala wasifanye kitendo cha uzinifu, ambayo shekhe vile vile pia amezungumzia kitendo cha zina.
Kilipitwa na wakati katika jahilia kabla Uislamu, mwanamke akichezewa. Kumepitia vituko vituko vya ajabu. Wanawake wenyewe wanaweka bendera katika nyumba yao. Ile bendera ikiwekwa nje inajulikana leo tangazo la harusi, mwanamume mwenye nguvu zake aje. Walikuwa wanaingia wanaume, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, kisha mwanamke anafanya interview, anasema katika walioingia yule namba 3, naam, ni barobaro kisawasawa. Ndio kisha anamuita, haya njoo, kuanzia leo mimi na leo mimi na wewe ni mke na mume. Vituko vilipita. Sasa zina ilipitwa na wakati, Uislamu ikaharamisha kitendo kile kichafu. Allah akasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Na wema waliopita walioteleza wakapitia mitihani hiyo, tulimweleza jana katika muhadhara wa wanaume, mwanamke aliyekwenda kwa Mtume kujisafisha na kitendo hiki cha zina, hadi yake kapigwa mawe mpaka kufa mwanamke kama ule, kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kitendo kichafu hiki, kwa sababu ndoa imehifadhi kizazi. Ndoa imehifadhi kizazi, watoto ambao watakuwa na nasabu mzuri. Na hii ndio fitna ambayo tunaiona leo. Na juzi simbali muliona fatawa za hukumu zikitolewa kwa mtoto wa nje ya ndoa anaweza kurithi. Simulisikia? Makosa haya yameletwa mimi na wewe. Unasumbua nyumba ya watu kwa kutumia mbinu zako na kuhonga upate kitendo cha zina. Lakini ule mshairi anasema mwenye kujitahidi akazini kwa nyumba ya watu kwa kutumia darahim, pesa zake, fi baitihi yuzna bighairi dirhamin, nyumba yake mwenyewe sasa itaziniwa bila shilingi moja, bure kabisa. Ndio waliposema Waarabu, kama tadinu tudan, tit for touch, daqatun bidaqa. Wewe ulifanya ubaya huo na Mungu atakulipiza. Lazima tuhifadhi nasaba zetu, mchanganyiko, na moja itashikana na hii na zina. Ni wakati ule tunaanza kubandika watoto wa mume ambao si wake. Kwa kigezo namba 3 ni wala yaznina, wanaambiwa wanawake, mwataka kunisupport? Kitendo hiki kichafu cha jahilia kimepitwa na wakati, Uislamu hautaki. Lakini tunarudi sasa katika jahilia, zina iko free sasa, magesti katika mitandao, katika simu, imekuwa ni uchafu, unarudi tena katika jahilia. Na ikiwa uchafu utarudi katika jahilia, wanaume watarudi katika jahilia, kuona aibu kuwa na mtoto wa kike, wataanza tena kuchinja. Wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Kwa hivyo voti hii ya tatu lazima tujihifadhi nafsi zetu vizuri. Voti ya nne ambayo ni kigezo cha nne cha kumvoti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anamwambia Mtume, waambie wala yaktulna auladahunna, wala wasiwaue watoto wao. Walikuwa wanawaua kwa kuogopa aibu, kuwa na njaa, kwa sababu atazaa bure, baba rasmi hajulikani, watoto wengi watakufa njaa. Wakawa sasa akishatoa tu siku mbili tatu anamshika koo anamuua, na wengine wakazikwa wakiwa hai. Na hii ilianza fitna yake katika jahilia ya nyuma. Yule mfalme alikuwa na tabia, akija katika kijiji anabeba watoto wa kike wasichana, kabeba wote na mali, wanyama, kama ni dhahabu. Wale maskini wakabakia wanyonge katika kijiji. Wazee wakasema tuende kwa mfalme aturegeshee wasichana wetu, mali abaki nayo, lakini wasichana ni amana. Wakatoka wazee wa mji wakaenda kapeleka ombi, ombi likakubaliwa. Mfalme anawaambia nitaandaa sherehe kama ya Eid, wasichana nitawatoa, wale ambao watakhiari wao wenyewe kurudi kwa wazazi wao nitawapa ruhusa, na wale ambao washapendezwa na kasri ya mfalme na mazingira yaliyoko ndani, wewe mzazi huna ruhusa. Wazazi walivyowalea watoto wao wakafurahi, wanasema naam, watoto wetu watarudi wote, tumewalea vizuri. Kumbe kuna sheitana mmoja ndo anaanza kufungua huu mlango mchafu. Wazee wakatoka kwa furaha, wamevaa vizuri, siku ya sherehe hiyo kwenda kuchukua wasichana wao.
Walipotolewa, ni nani anayetaka kurudi kwa mzazi wake? Wote wakasema tuko tayari, illa wahida majnuna wahida, mwandazimu mmoja akaanza akasema, la, mimi nimependezwa na kamanda wako, sitorudi huko, tayari nishampenda. Baba mtu yuko, niko, ushamsikiliza binti yako, kuanzia leo huna ruhusa naye, huyu ni wa huko. Yule mzee kakaa kichwa chini, na hakuna tabia ya kuchekana, watu ni wamoja, wote wakasikitika. Binti mmoja anaanza kutuletea aibu katika mji. Baba akatia nia, kuanzia leo nikizaa mtoto wa kike, na wazee wenzake wote wakaitikia hiyo sunna, wakasema kwa sauti moja, hatutaki tuone hawa wanashuhudia kwamba oh, alitoa sauti na baba hakuwa na satwa, kwa hivyo akabakia kule, na mimi kesho nitakopi. Ndio hawa wasichana wetu, Mungu ahifadhi, wana tabia kukopi. Ah, wajirani alifanya hivi na mimi nitafanya vile, kulikuwaje kwani? Ama mujaona mitanio? Wakazimia, wakaanza kuchinja, akizaliwa wa kike, akizaliwa wa kike, na imanu mshike na pumzi zake amalizike. Hiyo ni sheria ya mji mzima. Na wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeendelea hiyo hali. Ndipo pale sahaba mmoja anaonekana mnyonge, baada swala hana raha, cheki. Akaitwa na Mtume, mbona uko hivyo? Mbona una huzuni nyingi? Anasema, mimi katika jahilia nimejaliwa kuzaa watoto wa kike wengi, kila nikizaa naua, kila kizaa naua. Nikachoka, mke wangu tukasema huyu tuliomzaa sasa tunajaribu kumlea kwa siri asijulikane, tumechoka, huenda atatusaidia. Akalewa vizuri, akalewa vizuri. Ilipofika hali sasa shabalighi, watu washajua nyumba fulani kuna msichana, na kila mmoja sasa anaazimia kupeleka posa yake. Akamwambia mama, huyu sasa ashajulikana, lazima tumtoe tukawajulishe ndugu zake, maami zake, mashangazi zake. Mama akahisi baba huyu ashaanza kubadilika, akatoka naye, lakini akimusia na kuomba umregeshe mtoto wangu hapa hai, usio na wasiwasi. Mtoto hajui mji ule kabisa, ni ndani ya nyumba tu, ndo anaona sasa nyumba za nje, mashamba. Baba akatoka naye nje ya mji. Unaenda wapi baba? Ah, kuna ndugu zetu nje ya mji kidogo. Akafika mahali kuna kisima kirefu sana, baba akakaribia pale. Mtoto wa kike hisia zikamjia, alisikia nasaha ya mama akisema, baba unasema nini? Mbona unasimama hapa? Hebu tuondoke. Akamwambia hapana, njoo uone juhudi na bidii ya watu walivyofukua mpaka kufika kupata maji. Yule mtoto akaona maneno kawaida tu. Alipofika pale baba hakumchelewesha, ndo alimvuta. Binti ya kike akatoa sauti, ya abati, ya abati dhalamtani, ewe baba umenidhulumu. Na kisima sauti ya eko inapanda, ya abati, ya abati, ndo anaenda. Baba karudi nyumbani mnyonge, mpaka Uislamu ashaislimu, yakumbuka ile sauti imeingia katika masikio, ambaye ya Rasulullah, hiyo ndio huzuni yangu, siwezi cheka kikumbuka maovu niliyomfanyia binti yangu. Kwa hasira Mtume akasema, lau si Uislamu, kuwa mtu ashaingia katika Uislamu, madhambi yaliyopita yote yashaondoshwa, basi wewe leo kichwa chako ingekuwa ni halali kwetu. Hilo ndio umefanya. Kwa hivyo kulipita mtihani ndio wakaambiwa wakivote wavote kwa msingi kama huo, hakuna ruhusa ya kuwaua watoto kwa aibu au kwa njaa. Kisha voti ya tano, wala yaatina bibuhtani yaftarinahu baina aidihin wa arjulihin. Hii imeshikana na zina, wasije wakaleta shindo, jambo la masingizio zito sana, wakazua kwa mikono yao na miguu yao. Yani wanavyuoni wakatafsiri, wasije wakabandika watoto wa nje ya ndoa katika nasaba ya mume. Pengine umezaa wa kwanza, kizazi kimeharibika, mume hazai tena, na mzee ana magari ana mashamba. Unaona hii hisabu sasa itakwenda kwa mamake na babake. Baba akisafiri kidogo, anatafutwa barobaro mwenye nguvu azalishe kwa haraka. Ndo wale wakasema wengine, Siri ya mtoto ajuae ni mama, baba hajui. Azakija akaambiwa mwana umepata baby boy, anacheka, lakini hajui. Sasa wakaambiwa wasije wakafanya kitendo hiko kichafu, wakaingiza mtoto mwingine katika nasaba ya mumewe kwa lengo pangine waweze kupata mirathi. Aitwe jina sasa fulani ibnu fulani, na kumbe wewe unajua hii ni mimba au ni ujauzito wa mtu fulani. Kwa wakakanywa hili kwamba wasije wakaleta shindo kama hilo. Shindo la pili wakatafsiri wanavyoni ni kuwa wasije wakasingizia pia kwa mwanamke mwenzao jirani kuwa ni mzinifu, ana mume wa kando, mpango wa kando, wasije wakafanya matendo kama hayo. Na hayo yote pia waliambiwa wanaume wasije wakafanya jambo kama hilo. Voti ya mwisho waliambiwa wala ya'sinaka fi ma'ruf, wasikuasi katika mambo mema yote ulioamrisha, wasije wakaasi, wakubali wanawake yale yote yaliyokuja na Mtume. Wama atakum ar-rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale aliyokataza mukomeke. Sasa niwaulize, yale ambayo yanahusiana na nyinyi ni mengi yaliyokataza Mtume na nyinyi mnafanya. Mwanamke kwanza anatoka nyumbani akiwa amejifukiza udi na marashi ya ajabu, anaenda kazini, anaenda kwa biashara yake, na katika harusi hadith wala haraj, zile bakhur udi zile ghali za nyumbani, siri ya rumu yako na mume wako, ndio anajifukiza katika nguo, wanatoka. Mtume akasemaje? Mwanamke akitoka na harufu kama hiyo, wanaume wakaisikia, ukapita mbele yao na wanaume wakasifu wengine, mashallah, wacha nirudi nyumbani, wewe ushawafitini wanaume. Kipindi kile hukumu yako unaandikiwa ni mzinifu kutoka ulipotoka mpaka kurudi kwako, wala hamuna sababu ya kuwa mtaokoka na mtego kama huu. Wengine wanasema la, basi tukifika kwa hiyo nyumba ya harusi ndio tutapaka marashi na udi. Ehe, harusi ikiisha, ukitoka harufu itaondoka, mtajipaka matope yenye kutoa harufu mbaya. Ni vile vile. Kwa hiyo hii ni maasi ya kwanza ambayo bado hamujakuwa na ushujaa wa kuacha. Si vibaya mwanamke kutumia vyombo vya maridadi za kustiri mwili wake kutoa harufu mbaya, lakini vifaa kama vile havina harufu ya kutoka nje kwa wanaume, yafaa. Lakini ukiwa nyumbani kwa bwanako, ile chupa ya marashi ifungue, sawa, oga unavyotaka, jipambe kule vizuri. Haya, tuache hiyo. Ametaja shekhe hapa laana za wanawake ambazo wanazipitia. Mmoja ni wale Mtume amewalani, alwasilat walmustawsila, mpaka mwisho wa hadithi, wale wenye kuongeza nywele baruka. Unajua zile baruka, nywele pangine za wanadamu wenzao waliokufa. Kuna watu wanapewa nywele ndefu, mikili mirefu, wanakata, wanauza, zinatengezwa, wanatoa madawa, na wewe unakwenda kuongeza engeza, zinaitwa baruka. Imekatazwa. Mtume anasema Mwenyezi Mungu amemlani fundi mwenye kuunganisha na wewe pia mwenye kufungwa. Alwasila walmustawsila, mwenye kuziunganisha na mwenye kuunganishwa, wamelaniwa. Na kuna wengine meno wamewekwa vizuri na Allah ya kuweza kutafuna mahindi vizuri, wanasema Mungu umekosea. Na Allah anasema laqad khalaqna linsana fi ahsani taqwim. Wanaenda kutengeza sasa kwa madaktari na nini, kutoa machuma hata yawe maridadi. Almutafallijat, hao pia wamelaniwa. Wewe unapinga maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna wengine rangi hii hawaitaki ya brown, wanataka nyeupe kama mzungu, natia dawa mzito mzito, ndipo pale akifanya accident kidogo katika hata ngozi haikubali tena. Ya nini? Ya nini? Mwanamke mmoja mumewe alimwambia, ikiwa wewe utakuwa mzuri kama mwezi nishakutaliki, nataka uwe mzuri kama mwezi. Mke akasema talaka ishapita, mimi niwe mzuri kama mwezi? Mwezi tarehe 14 ulimwengu mzima unaona mwangaza. Mimi zima taa nyumba mzima, kisha uniweke mimi sitting room uone nitakupa mwangaza. Talaka ishapita hiyo.
Mume ambaye hapana, hiyo ni maneno tu, mimi ambaye talaka ishapita, mimi siwezi kuwa mzuri kama mwezi. Dibeti kaenda kwa mashekhe, mashekhe wakatoa fatwa, ni kweli talaka ishapita, mwanamke hawezi kuwa mzuri kama mwezi. Kijana mmoja alikuwa pale amesoma darasa alhamdulillah kwa Imam Abu Hanifa vizuri, akaambia kijana, umeshuhudia kikao cha khairi na wewe sema. Akaambia mmeniruhusu niongee mbele ya wazee? Akaambia tumekuruhusu. Asema mimi nitasoma hii sura ndo tutapata jawabu. Watini wazaitun waturi sinin wa hadha albalad alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim. Ahsan kwenye lugha ya Kiarabu ismu tafdhil, umbile zuri sana. Na katika aya nyingine Allah anasema wasawwarakum fa ahsana suwarakum, sura zenu Allah amezifanya mzuri kabisa, na kila mmoja ni mzuri kwa uzuri wake. Usema uzuri gani? Mimi ni kiwete, mimi sina mkono. Ni mzuri Mungu amekupa. La ungekupa miguu mzima na mikono mzima, wewe ungekuwa mtu wa shari pengine zaidi. Umepewa umbile ambalo unalingana na wewe. Kwa hivyo wakaambiwa wasimuasi mtume. Ni mengi wanawake wanateleza kumwasi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii ndio voti waliomvoti wanawake mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Voti ya kwanza kwa kiegezo gani? Twende pamoja. Waliambiwa wasifanyeje? Wasimshirikishe Allah na chochote. Voti ya pili waliambiwa mvoti kwa msingi gani? Wasiibe, wala yasriqna. Voti ya tatu waliambiwa nini? Wala yaznina, wala wasizini. Voti ya nne wala isharuka, wala yaktulna au la, wasije kuwaua watoto wao. Voti ya tano wala yatina bibuhtani, wasilete uzushi wa kuanza kubandika watoto katika nasaba ya waume zao au kusingizia wanawake wenzao uchafu. Voti ya mwisho ya sita wala yasinaka fi maruf, wasimuasi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa na sisi mama zetu wa sasa hao waliambiwa zamani, ikiwa hizi hujazikubali wewe hujamkubali mtume ni mjumbe wako. Ikiwa bado uko katika shirki, ikiwa unateleza unaiba, ikiwa unateleza unazini, ikiwa unateleza unaua. Na mmoja katika kuua kwa zama zetu ni tofauti na kule. Sisi mimba ya mwezi wa nne, mimi sijaamua kuzaa na huu mume, unakula vidawa, mtoto anatoka. Huko pia ni kuua, ahlul ilmi wamesema ndio kuua zama zetu. Lakini si sana kupata azaliwe mtoto wa zama hizi, mtoto wa kuangia akilini na pangine waanze kumpenda, kachuna kizuri, si sana kupitia mtihani huo. Lakini tunaanza kuwaua kabla hawajakuja. Mimba ishaanza kuingia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Ni haramu kutoa mimba kama ile, ni moja katika njia ya kuua. Hiyo ndio tunafanya katika zama zetu. Kwa hivyo tunaomba turudi kuwaiga wanawake wema waliopita waliokubali kumvoti Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala atatia taufiki katika majumba yetu, kwa sababu tumesimama imara kufuata voti ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukipinga moja, basi wewe unamtoa mtume kando, kura yako unampatia mtume mwingine, na hakuna mtume mwingine. Itakuwa sasa voti yako unapeleka kwa nani dhidi ya mtume? Ni sheitani, hakuna mwingine. Hapa nimefika mwisho, nimeuliza masala kama hayo, lakini nahisi katika sura zenu kama kuna suala hapo litakaliulizwe. Ikiwa hakuna, basi tuweze kufunga, wakati umeenda. Tutakutana wakati mwingine, tuna mihadhara baada ya asr, kuna muhadhara hapa hapa kina mama, na nadhani muhadhara wal asri pia wanaume watakuwa, sio? Kina mama mtakuwa hapa sehemu yenu kawaida, na wanaume watakuwa chini. Ni muhadhara wa mwisho leo sisi kufunga hapa, na tutakuwa wengi. Niko mimi Sheikh Ahmad, kuna Sheikh Saad, kuna Sheikh Abdulaziz, kuna Sheikh Hilal. Ndugu yetu pia tumemtaka wepo, lakini ana durusu nyingine anakimbilia huko Kibra. Kwa hivyo mtafaidika kwa sauti za mashehe mbalimbali ili mupate chakula cha roho. Kwa hivyo nitoe nafasi na mimi niulize hizo swala tatu kama munazo, ikiwa hakuna Basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kuna swali? Naam dadangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikumus salam.
Nilikuwa nauliza hapo kwa perfume, kama mtu anauza marashi inakuwaje?
Ukiuza marashi ni biashara halali. Uza kama kawaida. Mwanamke anatakiwa achukue vyombo vya maridadi kumpambia mumewe nyumbani.
Kuna ile kuuza alafu ukitoka hiyo harufu bado haijaisha kwa mwili.
Harufu ya kuuza isiyo ni harufu ya makusudi kujitesti wewe, sawa? Iwe ni harufu ya dukani, ukitoka ile Mwenyezi Mungu anajua, innamal a'mal binniyat. Tuko pamoja? Kwa sababu wakati mmoja mtoto alikuwa na tabia kwenda madukani mafuta, apenda kuingia kufurahia furahia. Aliporudi nyumbani, mama muuliza, mafuta hiyo umetoa wapi? Ah, mama sina harufu ya mafuta. Ah, hapana, harufu hiyo. Asema mimi na tabia nikitoka naingia kwa duka tu na tembea tembea, ndio hii harufu nabeba. Mama akageuza akamwambia, umeona, umekwenda na mwenye kuuza kitu kizuri ukapata kitu kizuri. Lau ungekwenda kwa mtu mbaya anauza kibaya, na wewe ungepata kibaya. Akamfundisha adabu kwamba ukikaa na mtu mzuri utapata mazuri, ukikaa na mtu mbaya utakamba. Kisha akamwambia ukienda kwa muuza marashi atakupatia harufu mzuri, lakini ukienda kukaa na yule mwenye kufua vyuma, wale wenye kutengeneza vyuma, wanapuliza wanapuliza na chuma ile kwa moto, harufu zao ni kali. Ukienda huko mawili, ima utatoka na harufu mbaya ama atakuchomea nguo. Akamfundisha mama mtoto wake kuwa na rafiki mzuri. Kwa hivyo ikiwa hukukusudia kujiweka marashi, Allah anajua. Nyumbani marashi unaweza kuweka unavyotaka na ukauzia watu wakabeba kule, ili tusiingie katika kumwasi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala la pili, maliza.
Pili, bado sijamaliza. Niko na amana hapa hivi ambayo nimepatiwa na wamama wa Narok ni 15,300. Wamenipatia ni wakabidhi, na kila mtu ambaye ako hapa na ambaye ametoa hii na ambaye amefanya kitu yote kuhusu hii darsa wanaomba dua zenu, na tuko na watoto ambao wanafanya mtihani pia wanaomba dua zenu.
Naam, inshallah. Sawa sawa, inshallah. Sheikh utakabidhi. Sheikh, kabla tujatoa swala ya mwisho, dua tutaomba mwisho. Kuna swala lingine dada zangu, mama zangu? Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Mimi niko na swali moja.
Naam.
Mtu kwa mfano saa hii wewe umesilimu na imefika wazazi mahali wazazi wamekukataa mpaka wanakulaani, wanaruhusa kufuatilia dini, utafanya namna gani?
Naam. Swala muhimu sana. Madamu wewe ushaingia katika Uislamu, ushakubali kuna sheria zake, umelazimika ufuate. Moja ni hiyo swala. Kwa hivyo hata mzazi akakulazimisha usifanye hilo, wewe sheria haikuruhusu kusikiliza. Na Sheikh amesema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Na sote sio kwa ule ambaye alislimu, hakuna taa ya kutiwa kiumbe na ndani yake kumbe ni kumwasi Allah. Na aliambiwa mwanadamu atii amri ya wazazi wawili, sio na kuwafanyia ihsan, lakini wa injahadaka, wakikulazimisha na kutumia nguvu umshirikishe Allah, umwasi Allah, basi fala tuti'uhuma, huna tena ruhusa ya kuwatii amri zao. Ile unatakiwa wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, enda kuishi na wao vizuri duniani kama kawaida, ni damu yako, ni mzazi wako, ni babako, kama kawaida, usiwakimbie. Kila kinachohusiana na nyumbani unaweza kufika, lakini ikiwa kuna kitendo ndani yake itakuwa ni kuasi amri ya Allah, usiwasikilize. Na hii si kwa yule ambaye ameislimu peke yake, hata sisi kwa sisi. Mama akakuamrisha kitendo kibaya, mtoto wangu nenda ukanunulie sigara, ukanunue ulevi uniletee, unamwambia la, hiyo ni haramu. Na mfano wake kwa dada zetu ni dada wale waliopita. Umar bin al-Khattab anapita katika nyumba kutunguza hali ya raia wake, akasikia mama anamwamrisha mtoto wake, zidisha maji katika maziwa tukauze sokoni maziwa mengi. Mtoto akamwambia hapana, hii ni sheria, ni makosa, na hata Umar amekemea. Umar ndio huyo anasikiza nje huko. Mama, hatuoni, hatuoni, hatuonekani. Akaambia ikiwa Umar hatuoni na Mola wa Umar naye pia hatuoni. Ndio ile ihsan, the stage katika Uislamu namba 3 inahesabiwa, hii ndio stage bora kabisa, Ni stage inaitwa ihsan. Ihsan ni kumwabudu Allah kama kwamba unamuona, na ikiwa humuoni lakini jua yeye na anakuona. Kwa hivyo yule akamwambia Allah anatuona. Asubuhi Umar akaja akamwambia, nyinyi imepita usiku nikasikia hivi na hivi na hivi. Mama, hebu niletee yule msichana hapa karibu, huyo bingwa niletee. Mama akaona hii ni kesi sasa. Akamwambia wewe umeteleza, mtoto anakurekebisha. Mama bado, basi sifanyi tena. Akamwambia basi mimi nimekuja kwa kheri, yule binti yako nataka kumuozesha mtoto wangu. Akamuozesha. Aliitafuta nyumba yenye dini, akasema huyu ndio atamsaidia mtoto wangu. Anakuwa ngangari kumrekebisha mamake. Kwa hapo tunapata mafunzo, hakutii amri ya mzazi wake wakati anamwamrisha maasi. Umwambie vizuri kiadabu, lakini usimtolee sauti, hapana nyinyi ni makafir, nyinyi hapana. Uwe na adabu kwa mzazi wako. Ibrahim babake alikuwa akiabudu sanamu, lakini namna ya kumwita Ibrahim akimwita babake ya abati, kuna lugha ya abi, ewe babangu, my father. Ametumia lugha ya heshima, ya abati, ewe babangu, kwa lugha ya huruma. Kwa ina maana tuongee na wao vizuri kama kawaida, na tunaweza kuamiliana na wao kama kawaida. Sherehe za kinyumbani tunashuhudia, isipokuwa yale mambo ambayo ndani yake yatakuwa ni maasi, unaambia samahani, sheria yangu hainiruhusu. Na hiyo ndo thabati, kuwa na msimamo katika dini kisawasawa, kuheshimu dini yako. Nafikiri tu
Pia dua pia namna ulivyomwombea.
na dua pia, unaombea dua wazazi, na pengine wewe unaanza jihadi ya kuwalingania waje katika Uislamu, waambie dini nzuri, iko na hivi, iko na hivi, ili huenda ukafaulu. Ukifaulu basi hiyo ni zawadi kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alimwambia Saidina Ali, ukamwongoza mmoja tu akaongoka, khairun laka min humuri an-ni'am, ni bora kuliko ngamia mwekundu. Ngamia mwekundu wakati ule ilikuwa kama mnyama wa thamani ala juu, unaweza kumuuza kwa mamilioni lao ingekuwa ni zama zetu. Kwa hivyo lazima tufanye dawa kuvuta wale wengine, mmoja tukiwa tunaanza majumbani kama ulivyosema. Nitamwata Sheikh atuombee dua kama dada yetu alivyoeleza, na sote wenye matatizo, wenye mitihani, wenye balaa, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutatulie shida zetu na atupatie istiqama katika dini.